Na mtazamaji, ulimwengu unapojiandaa kuadhimisha siku ya kusoma na kuandika kwa watu wazima, mamia wanafunzi watu wazima, wengi wao wakiwa ni wanawake wazee katika kaunti ndogo ya Narok Mashariki, wameweza kujitokeza kufurahia wiki hii. Na kulingana na mkurugenzi wa elimu ya watu wazima kaunti ya Narok, huyu ni Benjamin Obonyo, kaunti hiyo ina kiwango cha wanafunzi 3,000 ambao wengi wao ni wanawake walioolewa. Na kiwango cha juu cha kutojua kusoma na kuandika katika eneo hilo kinachangiwa na tamaduni na itikadi zilizopitiwa na wakati kama vile ukeketaji, mimba za utotoni na ndoa za utotoni ambazo zinahatarisha elimu. Sasa tunaungana mbashara na mwanahabari wetu Tobias Meso kutoka Narok kwa ufafanuzi zaidi. Meso, tujuze mengi.
Asante sana Frida kutoka studio. Hivi sasa mahali ambapo nilipo ni katika Narok County ambapo kuna mipango labda na utayarishaji wa mafunzo ya watu wazima, na afisa kutoka Nairobi na pia kutoka kwenye kaunti wamekita mizizi hapa katika eneo hili ili kuweza kufahamisha wenyeji kutoka sehemu hii kuhusiana na mafunzo ya watu wazima na kuandika. Ikiwa Narok County ni miongoni mwa zile kaunti ambazo ziko katika hali ya wasiwasi kwa mambo ya kuandika na kusoma. Hivi sasa ni naye afisa mkuu kutoka kaunti hii ya Narok ambaye anaitwa atatueleza jina lake na pia apate kutueleza kwamba mipango hii yote ya wiki hii inaenda kivipi. Karibu ndugu yangu upate kutueleza. Angalia kwenye kamera na tueleze jina lako.
Asanteni sana. Jina langu ni Benjamin Obonyo Bella, anayesimamia idara ya elimu ya watu wazima Narok County.
Sauti. Njoo hapa, njoo hapa. Tueleze mipango ya hii wiki kwa.
Mipango ya hii wiki ni inaitwa Adult Education Learners Week, ambao pia tunakutana na wanasoma wa elimu ya watu wazima kule mashinani kwa kila kituo kile ambao wanasoma, ili pia tujue changamoto zao na vipi tutashirikiana ili kuboresha mambo ya elimu ya watu wazima katika hii county. Asanteni.
Sawa sawa. Pia ninaye chifu ambaye nataka tueleze ni kwa nini katika kaunti hii ya Narok ndio wamepata, labda ni sababu gani ndio tuko katika Narok. Chief, tuanzie na jina lako na uelekee kamera na tuambie sababu gani hapa.
Kwa majina naitwa Danson Saruni Reson, mimi ndio chief mkuu katika lokesheni ya Enoosupukia, na mahali ambapo tupo ni Iseneto Village katika tarafa ya Suswa na tuko katika Narok East Sub County. Aswa swali la kutojua kusoma na kuandika haswa kwa jamii ya Wamasai kulingana na wakina mama.
Na mtazamaji, tunasema kunradhi kwa hitilafu hiyo ya mitambo, lakini huyo ni mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Narok ambaye anatujuza mengi tu kuhusiana na hafla hii.